Tuko kwenye Vibe Thursday, Alhamisi fulani hivi la Kinyamwezi mixa baridi hapa Dar es Salaam. Sijui huko mkoani kwako wewe kuna hali ya hewa gani, ila hapa hivi tupo na kibaridi fulani hivi na nipo na mshikaji mmoja hapa, afu ana jina kama la kwangu. Huyu jamaa kaniiga jina langu huyu. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa.
Uko fresh, sogea hapo kidogo kwa comfortable fulani hivi.
Aishe.
Kinyamwezi au sio? Sogea hapo hivi kidogo. Vipi lakini mambo yanasonga?
Bila kuchoka sana.
Mzuka kabisa. Naona wasanii mnajizingatia mavyeni nini? Sasa hivi pesa zinaingia za kutosha.
Kama wewe tu mkali, kama unavyojua
Au kuna mitikasi mingine ambayo unaifanya wewe?
kabisa, nje na muziki lazima ile tu wanasema najishikiza.
Kabisa. Unajiita Miracle Mento.
Yeah.
Ni background ya hili jina limetoka wapi?
Mtaani tuona umeni bless, unajua.
Walikubless baada ya kuanza muziki au kabla hata ya kuanza muziki?
Sanaa katika sanaa kabisa.
Ndio kaanza kukuita Miracle. Maskani kabisa ni wapi?
Mbagala.
Mbagala. Ah, wote maskani uliko kwa wazazi uliko unamaanisha.
Yeah. Mbagala
Mbagala hapo hapo. Ndio hapo hapo kaanza muziki at the end of time mpaka sasa hivi.
kabisa.
Ah, bwana big time sana. Sasa hivi una muda gani kwenye muziki?
Miaka 3.
Miaka 3.
Yeah.
Baada ya kuanza kufanya muziki wa singeli, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafikiria kipo hivyo afu ukaingia kwenye muziki ukakuta kiko tofauti?
Kitu ambacho kwa nafikiria ni kitakuwa hivi afu imekuwa tofauti. Nilijua game rahisi tu, unajua bwana. Ukiimba, ukitoa ngoma kali watu wanasupport, wanaenda mjini, lakini imekuwa tofauti kwa sasa hivi wasanii wengi, si unajua wote wakali.
Imekuwa ngumu. Ikawa tofauti.
Huo ndo tofauti yani.
Changamoto gani ambayo una experience zaidi, yani unasema hii changamoto inanizingua kinoma yani kwenye muziki wangu?
Changamoto nayopitia katika muziki wangu, kurekodi kwa wakati tu, si unajua. Kurekodi kwa wakati basi, hamna changamoto nyingine.
Hapo shida ni nini? Ni pesa au
Wakati yani management, si unajua management ambayo nipo nayo nasimamia wasanii wengi, huwezi kwa support wote kwa pamoja, si unajua, ya hatua moja baada ya nyingine.
management yani? Kwa hiyo kuna muda unakuwa unahitaji.
Kwa mpaka nimefika hapa ndo na bana sasa naanza kusapotiwa na mimi, si unajua. Kwa na mimi nitafika ninapotaka.
Bwana big time sana. Toka umeanza kufanya muziki wa singeli miaka 3 nyuma hiyo, ni msanii gani ambaye kipindi hiko kwako wewe alikuwa kioo kwako yani? Nafahamu msanii ni kioo cha jamii. Sasa wewe kipindi hiko ulikuwa jamii, nani alikuwa kioo chako?
Meja Kunta.
Meja Kunta.
Yeah.
Ah, bwana noma sana. Ilikuwa vipi mpaka uka appreciate kwake
Na nilitendwa tu katika kumsikiliza, si unajua bwana. Akanivaa kichwani, kwa nami mbona mwenyewe mkali naweza kufanya kama Meja Kunta, nikawa nafanya. Mpaka sasa nimebadilika, simbi simbi kama Meja, lakini yeye ndo chanzo yani, kwa na appreciate sana kwa sababu mkali.
ukaamua kufanya? Kuna kitu gani ambacho zaidi unajifunza kutoka kwake?
Nachojifunza mimi kutoka kwa Meja, mziki mzuri. Mwenyewe napenda mziki mzuri kama watu wengine wakubwa, si unajua. Mziki wake msafi, nimemuelewa mpaka nimefikia hapa, ninamfuatilia bado yani.
Bwana noma sana. Ni msanii gani ambaye unatamani sana kufanya naye ngoma mpaka hivi sasa?
Msanii yoyote alonizidi mimi nataka nifanye naye kazi hata leo, yani yote alonizidi.
Yoyote. Lakini mwanangu hatuwezi tukakupa wote. Hapa Badloso akikwambia mwanangu Mento, tunafanyeje hapa mshikaji? Nataka ufanye collab kubwa, tunaenda kwa nani?
Nitakuwa hata na Meja Kunta wewe huyo.
Meja Kunta mwenyewe.
Kabisa.
Sasa mi Badloso amenipa niwape show, niwape show, niwape shavu leo. Sasa hebu mimi sasa ndo Badloso. Hebu ongea na Meja hapo hivyo, mwambie bwana mshikaji wangu, mimi nataka tufanye collab hapa mwanangu.
Bwana mkali Meja Kunta, mpaka nimefika hapa nilipo, nimekusikiliza sana na nahitaji sana kufanya kazi na wewe, natamani pia nifanye kazi na wewe yani, si unajua ni push kama mdogo wako.
Kwa hiyo bwana una kipaji kipo, fanye ngoma.
Kipaji kipo sahihi
Bwana noma sana mshikaji wangu. Sasa nataka uniambie leo tunafahamu ni throwback, siku tunakumbuka vitu vya nyuma.
kabisa.
Hebu niambie ni kitu gani cha nyuma ambacho wewe unakikumbuka zaidi na hakitoki kichwani kwako, yani unakikumbuka muda wote?
Kitu ambacho naikumbuka mimi muda wote katika maisha muziki au katika maisha muziki, kitu ambacho mimi yani sio kuja kukisahau yani. Kwenda show yani asu zangu yani kupitia yani kwenda kwa yani naenda kuasu kwa mguu, si unajua. Naenda kwenye show mpaka kwa mguu yani kipindi hicho. Naenda show kwa mguu, naenda kwa mguu, narudi kwa mguu, si unajua. Na so mimi wasanii wengi utakutana nao, si unajua hizo namba changamoto wasanii wengi yani katika muziki yani kabla hujaanza kushikwa, ukianza kujishika mwenyewe unapitia changamoto nyingi yani.
Narudi kwangu. Kitu ambacho Tofauti iliyopo kati ya Mento yule wa kipindi hiko na Mento sasa hivi aliyepo kwa Badloso, tofauti ipo vipi?
Tofauti. Tofauti katika ukali. Zamani nilikuwa napenda kuimba, ila sasa hivi napenda kuimba na ninajua, si unajua.
Kwa Kwa hiyo kuna namna fulani hivi wana support management, au sio?
Kabisa. Nimeanza kuimba kwa sababu napenda, nikaja kuimba sasa hivi kwa sababu napenda na najua.
Unajua yapo kabisa.
Yani mabadiliko yapo, mwenyewe utaamini kama mimi mkali.
Bwana DJ uko fresh huko mwanangu? Tunataka tukinukishe hapa. Mwanangu, ngoma yako ya mwisho kuiachia ni lini na una project hivi karibuni kuachia?
Project na soon tunaachia.
Unaachia. Wewe ni singeli gani ambayo unaifanya? Michano, ladha?
Singeli laza.
Ladha.
Hata michano pia kama unavyojua.
Una wapi kabisa ambako kwa bakule uhakika?
Tunagusa laza, laza hakika.
Ladha. Ah, bwana noma sana. Mwita Mento, unaona mamento ambavyo tulivyo wanoma au sio bwana?
Kabisa.
Leo mamento tupo wote in the building hapa CWB Cawabe Media, hii hapa ni Vibe Saturday. Bwana naamini umeenjoy muziki wenyewe umenyoka. Sogea hapo mshikaji wangu.
Kabisa kwa heshima.
Bwana tume vibe kinoma au sio washikaji zangu? Sasa Mento bwana, muziki ambao unaufanya, muziki fulani hivi umepoa, yani ni singeli fulani hivi unacheza bila kutoka jasho au sio?
Kabisa laza.
Ni njia gani ambayo unaamini ni nzuri kwa msanii wa singeli kuitumia ili kutoa hit song?
Ubunifu ndo njia nzuri kushinda njia nyingine zote.
Ubunifu ni kitu bora.
Kabisa.
Wewe unatumia, unafanyaje fanyaje ili kupata huo ubunifu wenyewe?
Mimi ubunifu wangu yani naenda kwa wakati, yani nikitendwa naandika nyimbo ya mapenzi kali, si unajua nikipata ajali, nikiumia lazima niandike nyimbo kwa hisia, si unajua?
Ulishawahi kuumizwa na wewe mshikaji wangu?
Sana tushe.
Ilikuwaje hiyo mwanangu?
Katika mapenzi mwenyewe si unaelewa ujuaji, tukimpata mjuaji mwenzio, akimpata mpenzi wako, si unajua? Sisi wajuaji wengine na tunawekwa nyuma kwanza, si unajua wana trend wakali.
Mambo yanakuwa ameenda. Bwana noma sana mwanangu.
Kabisa.
Bwana nimesikia hapo umeniambia Badloso International Gang ni moja kati ya mabrothers ambao wanasupport vipaji vikubwa sana.
Kabisa.
Bwana big shout out kwako manager Badloso. Ni kitu gani ambacho unakienjoy zaidi wewe ukiwa kama msanii ambaye upo International Gang?
Ana enjoy kuona support kwa sababu ana support sana wasanii wa Singeli waliko ndani ya lebo na nje ya lebo. Yani mimi napenda mtu akisupport muziki wa Singeli kutoka napenda muziki wa Singeli. Hicho ndo ambacho na enjoy yani.
Unahisi kuna vitu unavikosa hapo ulipo ambavyo yani kuna vitu unavikosa hapo ulipo, kuna vitu gani ambavyo unavikosa?
Hakuna kitu ambacho nakikosa, labda muda tu. Muda ndo nakosa, ila kila kitu kipo.
Muda tu.
Yani muda tu, kama nakuwa na muda ni bwana fresh, kila kitu kinaenda sawa.
Kila kitu kipo. Hebu mwambie kitu Badloso ambacho hujawahi kumwambia, yani unatamani mwambie meneja 1 2 3 mwanao.
Yani meneja Badloso, yani usikate tamaa kuwapambania wasanii wote, wakubwa kwa wadogo. Pia mimi kama mimi support yako yani nahitaji sana yani mpaka nimefika hapa kwa support yako pia, lakini bado nataka tusapotiane zaidi na zaidi. Natamani mimi peke yangu ndio nakuwakilisha kushinda watu wengine yani.
Bwana noma sana. Wewe DJ wako anakiwasha kinoma sana huyu mwanangu.
Mkali, unamuona mwenye mkali kabisa BM.
Ana hatari huyo.
BM Mr. Vinanda.
Bwana noma sana.